Karibu Tuzo Online.
Pumzi ya moto, tukampelekea ubaya ubwela hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Unamalizia hapo msemaji.
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Share na sisi experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya.
Taarifa za
Ukasema shida ya kuongea vipi kwenye Defender?
Unajua Mbeya, niwaambie ni Mbeya, watu Mbeya wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali.
walitamani ubaki.
Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha. Sasa kwa ni wengi manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ulijipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya, na usalama, wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Usalama ulikuwepo. Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae.
Hey.
Nikatulia kwenye,
Unajisikiaje alipo akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha.
Mimi ndio msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno,
Unajua unaweza kuhisi yes, semaji kafanya.
Basi la mnyama lipo tayari kwa ajili ya kuwachukua wachezaji baada ya kutoka jijini Mbeya kwa ajili ya kuwapeleka kambini na kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club ambao utachezwa tarehe 25. Tupo airport na mnyama anaanza kuwasili baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Watu wanatakiwa
Awesu Ali Awesu, nyota wa kikosi cha Simba, hivi ndivyo ambavyo wanawasili wakiwa wanatokea kule Mbeya. Kitasa wa kikosi cha Simba huyo Hussein Kazi, wachezaji wakiwa wanaendelea kuwasili hapa airport. Msemaji Ahmed Ali huyu hapo akiwa anawasili pia na kikosi cha mnyama kutokea kule Mbeya.
ambao tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Tumerejea mjini kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya KMC.
Kimbombo Ngafu imefanyika vizuri kabisa pale Mbeya bila shaka.
Tunamshukuru Mungu, kusema kweli vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulilihitaji sana, na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prison walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo waliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada ya hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu, na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important tupate alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Semaji tume
Mmewezaje kuweka sawa saikolojia ya wachezaji kutoka kwenye kusare, kufungwa?
Kuwahi airport hii asubuhi namna hii kwa sababu ni kazi yako. Mwingine nikimwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi anga sasa unajua da sasa najua yaza sasa, lakini kwa kweli ni kazi yako, umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida.
Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka. Poteza na mchezo wa jana, maanake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida, na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison, nadhani umekata kiu cha wanambeya ambao walikuwa pale kwa ajili ya
Ya ushindi wa bao moja ushindi dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu, na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West.
Unakata tamaa.
Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshia watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka, tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona,
Ungekimbia.
kula nyoya.
ningebaki kwenye ndege, yaani ningekuwa nagonga shunting Mbeya da, Mbeya da.
Alafu na ufiki hapa.
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi, wapo, narudi tena Mbeya mpaka wakiniambia bana wameondoka, ndo nashuka.
Wapo. Sisi tungeomba kuingia ndani.
Hawezi kuruhusiwa, hawezi, sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe, imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mzee wangu eh?
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Kwa nini misaa ya kwanza?
Hiyo ni mashine hiyo.
Umeshindwa.
Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba, na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kingeenda sawa, tulistahili kupata ushindi katika
Kingeenda sawa. Mechi ilikuwa hiyo.
Nasemaje, ulikaa kimya kidogo.
mchezo ule, na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo yanatugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu, semaji, tumeshuhudia jana mabadiliko kwenye kikosi cha Fadlu, wakina Ngoma wakianza, wakina Chasambi, lakini pia Inspector akifanya vizuri. Tutegemee mabadiliko, lakini pia ni kama anawapa nafasi pia nyota ambao walikuwa wapate nafasi.
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia. Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu, pili ni Simba Sports Club, tatu ni uwezo binafsi.
Kuipata.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu
Kuna neema.
Watu wanachukulia poa poa na klabu zao.
yule yule.
Semaji, tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak vipi?
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti.
Leo kidogo nimeamka vizuri.
Namkana nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Na ndo akakupa hiyo kofia ya manyoya manyoya kama Father Christmas.
Nimeoteshwa. Sema jibu unajiua lakini.
Mbona mnauliza? Mtu umekuja tu kutoka Tanga unavaa kofia hivi.
Jamani semaji, kwani la maana gani?
Kofia hivyo ni kipindi cha majira ya baridi.
Nimeamka asubuhi kuna kimvua.
Shilingi hapa imekwama. Hii shilingi 1500 karudi.
Semaji nikuonyeshe lipa namba.
Sasa bana, Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa.
Hivyo kwa Yusuf Kagoma naye amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa kidogo, lakini yote kwa yote vijana hivi sasa wanapatiwa matibabu, na kitu ambacho tumeamua ni kwamba tusiwaharakishe kurejea kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hakuna mechi ya kututia wasiwasi hapa kwamba lazima wawepo, lazima wacheze. Tulichokiamua bado hakijapitishwa rasmi ni kwamba wapate muda mzuri sasa wa kutibiwa ili wakae sawa sawa. Watakapo target yetu tunaiangalia zaidi Novemba 27 kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani, ndio tunaangalia zaidi hapa. Wakirejea hapa mapema itakuwa jambo jema, lakini target yetu, sababu mechi zilizopo hapa tuna Namungo, tuna KMC, tuna Mashujaa. Kwa aina ya wanajeshi tuliokuwa nao, hizo mechi wanazima vizuri tu bila mashaka ya aina yeyote. Kwa hiyo wakiendelea kupatiwa matibabu, wakishakaa sawa, inshallah watakuja kuendelea kuitumikia Simba yao.